Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine ambapo hatua ya bunge la kaunti ya Kakamega kuidhinisha mswada unaowataka wamiliki wa mashamba ambayo yako maeneo ya manispaa ya kaunti hiyo waanze kulipia ushuru mashamba yao kwa serikali ya kaunti ya Kakamega imezua tumbo joto miongoni mwa wakazi hao, huku wakipinga hatua ya bunge ya kaunti ya Kakamega kuidhinisha mswada huo, wakiapa kuandaa maandamano iwapo sheria hiyo haitatupiliwa mbali, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Sami Shiyonga.
Wakizungumza katika wadi ya Shirere eneo bunge la Lurambi, wakazi wa eneo hilo wakiongozwa na Jared Mukoshi pamoja na Joe Serenge wametoa makataa ya wiki moja kwa serikali ya kaunti ya Kakamega kupitia kwa bunge hilo kutupilia mbali sheria hiyo ambayo wanahitaja kuwa inalenga kuwanyang'anya mashamba ambayo urithi wao ni halali na kamwe hawatakubali hilo kutendeka.
Ushuru kwa mashamba zetu, nataka nianze nikisema kwamba hiyo tumekataa kama watu wa Shirere. Na kama kuna mtu anakubali, yeye pia aite press aseme amekubali wakate ushuru. Tumeamua kwamba tutakuwa next week na maandamano na tutakuwa na memo zetu tupelekee governor tumwambie mambo hiyo, kama kuna mahali anataka kufanya afanyie kwingine, lakini si hapa.
Mimi ninabaki tu hapo peke yangu. Mimi peke yangu ninaenda wapi? Kama wanataka wachukue mashamba wause. Na mimi ninaenda wapi? Na watoto wengine wanabaki.
How did the land registrar access to our private information on our lands without our permission? Two, the valuer who did the valuation on our land, who is that? Who picked him? How did you value our lands without our permission?
Awali bunge la kaunti ya Kakamega kupitia kwa kamati inayoshughulikia masuala ya mashamba liliandaa mkutano mjini Kakamega wa kutoa maoni kuhusu pendekezo hilo la wamiliki wa mashamba kuanza kutozwa ushuru. Wengi wa wananchi ambao walihudhuria kikao hicho wakipinga pendekezo hilo.
Sisi tunajua sheria ya Kenya inasema kabla chochote ifanyike lazima tuwe na public participation. Na public participation haijaifanyika yenye wao watu wameitwa. Kama kuna public participation ilifanyika, pengine ilikuwa ya ukora tu, lakini sisi hatujaijua.
Public participation ilikuwa ianze kwa ward, haikuanza kwa ward. Tumeitana, tumekuwa kwa county hall, na kwa county hall MCA, MCS wetu walichagua vijana wa shule ambaye hawajui urithi wa shamba.
Hata public participation ambayo wanasema wale walikuwa huko walikataa, lakini county ikatumia kifua. Hizo sheria ambazo zimewekwa hizo ni zao. Wakuje watuulize watu wa Shirere, nyinyi mnataka aje? Our leaders have failed to represent us in this matter.
Yeah. Na hii mambo viongozi wetu ambao tumewachagua wasikize kila ambacho wananchi wanataka. Tuliwapeleka kule watusaidie, si wao kuja kuanza kutufinyilia chini kwa sheria ambazo zitatuangamiza sisi hata vijana ambao tunabaki.
Wakazi wadi ya Shirere wameonekana kunyoshea kidole cha lawama mwakilishi wadi wa eneo hilo David Igunza ambaye pia ni katibu kwenye kamati ya mashamba katika bunge la Kakamega kwa kukosa kuwajibikia swala hilo kikamilifu, huku wakionekana kutoridhishwa na jinsi vikao vya kutoa maoni huandaliwa katika kaunti hiyo.
Ile malimbikizo ya rates ambayo tumewekewa na kaunti ya Kakamega, sisi watu ya Rosterman tunasema hiyo malimbikizo hakuna makubaliano ambayo tumekuwa nayo, na chochote kile kinatokea bila makubaliano hatutakubali. Tukishaelewana tujue la kufanya.
Sisi wakazi wa Shirere tunaona tu kwa mitandao iko sheria zimepitishwa za kuchukua mashamba zetu. Kitu linashangaa ni kuwa MCA wetu anakaa kwa komiti ya lands kama secretary. Hakuna hata siku moja ametufahamisha sisi kama wenyeji kuna mpangilio ya mashamba zetu kuchukuliwa na county.
Hatutaacha boma zetu na makaburi za babu zetu, tunaenda kuishi mahali ingine.
Kuna mashamba yenye tumewajiwa na mababu zetu yenye tulipewa ya urithi, si shamba zenye tumenunua. Sasa imefika mahali tunataka tuanze kulipishwa hiyo mashamba, ambapo sio mambo mazuri.
Have a funeral in the village.